Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Heshima ya uraisi katika taifa letu la Kenya imeweza kupotea. Na je, ni nani ambaye ameweza kufanya mpaka heshima ya uraisi presidency ikapotea? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, bonyeza kengele, kwa sababu ukishabonyeza kengele kuna wale ambao wataniuliza, je, ni umuhimu gani ambao uliopo kipindi ambapo wata turn on the notification bell? Kitu cha muhimu kipindi ambapo naachilia matukio utakuwa unayapata kwa haraka sana. Karibu tusonge mbele. Heshima ya kiti kikubwa kabisa katika taifa letu la Kenya imeweza kupotea. Heshima ambayo ilikuwa inapeanwa kuelekea kwa uraisi imeweza kuisha chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ilianza kama kukataa mswada wa bajeti wa mwaka 2024 2025. Pole pole yale mambo yakageuka kuwa maandamano baada ya maandamano mengine. Tangia Gen Z walipoweza kuandamana katika taifa letu la Kenya, maandamano baada ya maandamano mengine yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Vichwa baada ya vichwa kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari. Titles after titles, headlines after headlines katika vyombo vya habari. Mood ya wananchi imeweza kubadilika. Wananchi ambao walikuwa wanaumia wakiwa wamenyamaza, wameamua kuonyesha kughadhabishwa kwao. Sauti za kusema Ruto must go zilianza kutoka kwa vijana wa Gen Z. Sauti zile za kuimba Ruto must go zikaweza kuspread kuelekea kwa Wakenya wote kote nchini, mahala ambapo wakubwa kwa wadogo sasa hivi wanasema kwamba Ruto must go. Mahala ambapo sasa hivi mpaka kwenye mahala ambapo wazazi wetu wanafanyia kazi haiwezi kapita lisali moja bila wao kusema kwamba Ruto must go. Penye mama mboga wanauzia nyanya zao mboga zao hawawezi wakakosa kusema Ruto must go. Cha kushangaza, mpaka madarasani watoto wanasema Ruto must go. Wanafunzi wa shule wanasema kwamba Ruto must go. Mpaka Gen Alpha, watoto wadogo sasa hivi wanasema kwamba Ruto must go. Vitu kama hivi vya kumkataa rais wa taifa haviwezi vikafanyika kwenye taifa mahala ambapo uraisi unamaanisha kazi, uraisi unamaanisha heshima. Ila katika taifa ambalo rais wa taifa anahusika kwenye matusi, rais wa taifa yeye ndiye anatetea ufisadi, rais wa taifa anazungumza kitu ambacho miaka miwili hajaweza kukitekeleza. Kwenye mitandao ya kijamii memes zimeweza kuundwa zikimrejelea rais, automatically lazima uweze kujua urais umeweza kukosa heshima. Lazima uweze kujua hiyo afisi ya rais imeweza kukosa heshima ya wananchi. Imefika kipindi ambapo wananchi hawashtuki na chochote. Mfano, mwananchi mmoja aliweza kuchukua kiatu katika kaunti ya Migori tarehe 4 mwezi ni wa 5 mwaka 2025, kipindi ambapo rais alikuwa ameanza ziara ya siku 3. Akachukua kiatu na kumtwanga rais kipindi ambapo alikuwa anazungumza. Do you know the meaning ya mtu kukugonga kiatu kichafu? Je, unajua maana halisi ya mtu kukurusha kiatu ambacho ni kichafu? You are rejected, you are unwanted, you are of no value. Did the Migori people subject President Ruto to a person who has no any value?
Maendeleo. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu niko na viongozi wengi, mimi nataka niwahakikishie, sawa sawa. Sikizeni watu wa Kuria, nyinyi ni wakulima wa maana sana sehemu hii. Tulisema kwanza tupunguze gharama, ngojea, ngojea, ngojea.
Nani mjinga huyo?
Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, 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 wachana nao wananchi.
Lakini ikifikia kipindi ambapo afisi ambayo inapaswa kuwa na heshima ndiyo inawatusi wananchi kwamba wajinga, wale ambao wanaimba Ruto must go kwamba wao ni wajinga, do you think wananchi wataheshimu ile afisi? Sio jambo nzuri wananchi kupiga rais wa taifa. The presidency must be respected. Ila yule ambaye anashikilia ile afisi anapaswa kuweza kujiheshimu, ndiposa wale ambao anaongoza waweze kumheshimu. Kitendo hichi cha rais kugongwa kiatu kichafu kinaweza kikaonekana kwamba ni kitendo kidogo kwako, lakini kimila, kidini, hiyo ni njia ya maandamano. Hiyo ni njia ya mtu kukataliwa na hatakikani. Kumbuka kwamba Migori County ambayo imeweza kumgonga William Ruto kiatu 2014 waliweza kumgonga Uhuru Kenyatta kwa mawe. And I'm talking what I know. Hapo miaka ya nyuma waliweza kumgonga gavana wa kaunti ya Kisumu Peter Anyang' Nyong'o profesa kwa viti. Throwing shoe does not start dialogue or debate. It declares that the person on the receiving end is beneath contempt and deceiving.
of eye contact or even words. Inaonyesha kwamba mtu ambaye anagongwa kiatu ni mkora. Nyakati kama hizi hazikuji hivi hivi. Nyakati kama hizi ambazo tuko rais anagongwa kiatu hazikuji hivi hivi. Ni njia ya kuonyesha jinsi ambavyo wananchi wanahisi hii serikali inavyowatenda. Ni njia ambayo wananchi wanaonyesha maghadhabisho yao kuhusiana na serikali ambayo iko mamlakani. Kusema ukweli, uoga umeisha. Na kitu ambacho sasa hivi kimeweza kusalia ni mockery, disgust and a presidency that no longer commands anything beyond armored convoys and heavy police presence. Ikifika penye wananchi wanagonga rais kiatu, kumaanisha kwamba hiyo afisi haina mamlaka. Mamlaka yaliweza kuenda kile kipindi ambapo Gen Z waliweza kuandamana. Mamlaka ambayo afisi ya rais iko nayo sasa hivi ni kuweza kuamrisha tu yale magari ambayo yanamfuata pamoja na ile security ambayo inamlinda. Mbona ninazungumza hivi? Kipindi ambapo rais anagongwa kiatu ni ishara kwamba heshima yake na wananchi imeweza kuisha, na ni heri aweze kutafuta njia mwafaka ya kuweza kuridhisha taifa letu la Kenya. Ni njia gani hii ambayo atatafuta kuridhisha na kufurahisha taifa la Kenya? History, it repeats. Kuna mfano mzuri ambao historia haiwezi kasahau. Mnamo mwaka 1999, kipindi ambapo nilikuwa na miaka 3, 1999, Boris Yeltsin aliyekuwa rais wa Russia kipindi hicho aliweza kuelekea kwenye televisheni na akawashangaza ulimwengu mzima kwa kutangaza peupe kwamba ana resign, anajiondoa kutoka mamlakani. Aliweza kuwaelezea ulimwengu kwamba ameweza kuamua kujiondoa mamlakani ili asije akazamisha taifa la Russia. Aliweza kusema kwamba taifa hilo la Russia lilikuwa linahitaji wachapakazi, na hatua ya kuweza kujiondoa mamlakani ilikuwa ni njia ya kuweza kusaidia taifa hilo la Russia kusonga mbele. His decision came at a time when the public trust was gone and Russia had become an international punchline. The resignation, painful as it was, helped reset the national image and gave institution of the presidency a chance to recover. So Russia, urais ulikuwa umedharaulika. Lakini bwana Boris Yeltsin alipoweza kujiuzulu, urais ulianza kuheshimika. The way sasa hivi ukiangalia kwenye BBC, Al Jazeera, vituo vya ulimwengu vinatangaza kwamba ni maajabu rais wa taifa la Kenya anagongwa kwa kiatu kichafu alipokuwa upande wa Migori.
So, ni kitu gani hichi ambacho rais anapaswa kukifanya ili kuweza kurejesha heshima ya urais katika taifa letu la Kenya? Aweze kuwaua wananchi? Hapana. Aweze kuwalazimisha wananchi kuheshimu urais? Hapana. Aweze kuwakamata wananchi wale ambao wanapingana na yeye waweze kuheshimu urais? Hapana. Kitu ambacho anapaswa kukifanya ni kufuata mkondo ambao aliyekuwa rais wa Russia Bwana Boris Yeltsin aliweza kufanya na akarejesha imani ya wananchi wa Russia kuheshimu urais wa Russia. We are dealing with something broken, and the only thing that can restore it might be the one thing no president ever wants to consider: resignation. Unajua Wakenya mnaweza mkaona kwamba rais kupigwa kiatu ni jambo la hivi hivi. Hapana, hilo ni jambo la kudharau urais. Na ni kwa nini wananchi wameweza kuamua kutopea urais heshima? Serikali ambayo iko mamlakani haifanyi kazi kulingana na jinsi ambavyo wananchi wanataka. Like now, let me just read for you. Let me just read for you. Kuna huyu Secretary General wa chama cha Jubilee mwenye anaitwa Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni, baada ya Rais Ruto kutwangwa kiatu katika kaunti ya Migori, ameweza kutoa hoja yake hapa ambayo nimeitafuta na nimeipata. Jeremiah Kioni anasema hivi: throwing a shoe is worse than throwing stone. A shoe has a story. Stones are just things you pick up. Why would a shoe be thrown at leadership? It symbolizes the level of desperation of Kenyans. It's like they are saying those elected cannot speak on behalf of them. You would rather have stone thrown at you, not a shoe. Jeremiah Kioni anasema kwamba wananchi kurushia rais kiatu ni ishara kwamba wamekosa imani, wamekosa kuwakilishwa na wamekosa kitu ambacho kinaitwa hope kwa hii serikali. Jeremiah anasema kwamba ni heri uweze kupigwa kwa mawe ila si uweze kupigwa kwa viatu. Wazo lako ni lipi? Ni kitu gani hichi ambacho rais anaweza akafanya ndiposa heshima ya urais iweze kurejeshwa katika taifa letu la Kenya? Matiang'i yeye peke yake aliweza kusema kwamba ili kurejesha heshima ya urais na wananchi waweze kuamini serikali ni kupata viongozi ambao wakisema kitu kinatendeka. Sijui wazo lako ni lipi?